أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Barakum hamid Allah tabaraka wa taala kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Darsa yetu ya mwisho tulikuwa tukizungumzia aqwal al-aimma, maneno ya maimamu wanne ambao walikuwa wakihimiza kwamba watu wafate sunna, wasifate kauli yao ikiwa wameenda kinyume na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tukazungumzia aqwali Imam Abu Hanifa, kisha tukazungumzia Imam Malik, tukazungumzia vile vile Imam Shafi'i, na leo inshallah tuone Imam ya mwisho ambaye ni Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, aqwali zake katika kuhimiza watu kufata sunna, tusiwe ni wenye kuiga tu, bal inatakana mtu angalia akaona kauli al-imam au ulama, utafute ametoa wapi, dalili yake ni nini. Ama Imam Ahmad rahimahullah ta'ala fahuwa aktharu al-a'immati jam'an lis-sunnah wa tamassukan biha. Nasema ama Imam Ahmad yeye ndo anashinda maimamu watatu waliotangulia wote katika kupokea riwaya nyingi ya hadithi na vile vile kushikamana nayo vizuri. Hatta kana yakrahu wad'a al-kutub allati tashtamilu ala at-tafri'i war-ra'i. Mpaka Imam Ahmad alikuwa hata anachukia kuweka kitabu ambaye labda anazungumzia rai au mambo kama hayo, alikuwa hapendi. Walidhalika qala, kwa ajili hiyo anasema Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, la tuqalliduni wala tuqallid Malika wala Shafi'i wala Al-Auza'i wala Thawri wa khudh min haythu akhadhu. Nasema msiniige mimi wala usimiige Imamu Malik wala Imamu Shafi'i wala Imamu Al-Auza'i wala Imam Ath-Thawri, Sufyan Ath-Thawri, bal chukeni pale ambao wamechukua hiyo maneno, yani tafuta hiyo hadithi, dalili ambao walitumia. Sasa basi imam amesema, imam amesema. Imam si maasum, anaweza kosea, anaweza kuwa ametoa fatwa na hadithi ijamfikia. Kwa hivyo ukiona kauli yoyote ya ulama usikimbilie tu kuchukua na kufuata, anasema hivyo, usimige tu imam hivi tu, tafuta dalili yake. Falidhalika Imam Ahmad anasema la tuqalliduni, msiniige mimi wala msimiige Imamu Malik wala Imamu Shafi'i wala Imamu Al-Auza'i wala Imamu Thauri, bal khudhu min haythu akhadhu, chukueni dalili mahali ambao walichukua, mahali ambao walichukua hiyo kauli yao, hiyo hadithi, tafuta hiyo dalili, tafuta na ufate hiyo. Katika riwaya nyingine anasema Imamu Ahmad, la tuqallid dinaka ahada min haula, katika dini yako usiige mtu yeyote kabisa katika hawa maima. Hii ni dini yako, wewe kaa soma, jua dalili na ujue hao maulama kauli yao hizi wametoa wapi, dalili yao ni nini. Hiyo ndio kitu natakikana. Nasema la tuqallid dinaka ahada min haula, usiige katika dini yako yoyote katika hao maima. Ma jaa an nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu fakhudh bihi, yale ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam na sahaba wake chukua, fata. Thumma tabi'ina ba'da ar-rajuli fihim mukhayyar, kisha baada ya tabi'in, Sheikh akisema kauli yoyote kuna khiari, ikiwa kauli yake imewafikiana na dalili sawa, chukua, lakini kama kauli yake iko kinyume na dalili basi huna haki ya kufuata. Na maimamu wote wametuhusia hivyo, wanasema idha saha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi kisihi hiyo ndio madhhabi yangu, anasema kila mmoja wao. Waqala maratan, mara nyingine anasema Imamu Ahmad, alittiba'u an yattabi'a ar-rajulu ma jaa an nabii sallallahu alaihi wasallam wa an ashabihi, kufata sunna ni kule mtu kufata yale ambayo yamepokelewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam na sahaba wake. Thumma huwa min ba'di tabi'ina mukhayyar, kisha baada ya tabi'in wa khiyari. Sasa Kauli ingine anasema ra'yu al-Auza'i wa ra'yu Malik wa ra'yu Abi Hanifa kulluhu ra'y. Nasema maoni ya Imamu al-Auza'i na Imamu Malik na Imamu Abu Hanifa na maimamu wengine, nasema yote ni rai, ni maoni yao. Wa huwa indi sawa, yote ni sawa kwangu, nasema. Wa innama alhujjatu fil athar, lakini hujja ni nini? Katika kupata dalili na athar kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Ikiwa hizo kauli zao iko na dalili sawa, tunachukua, lakini ikiwa kauli yao haina dalili, khalas, tunawachana naye. Lakini mmoja wao ametuhusia hivyo, nasema idha khalafa qawli qawli rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kauli yangu imekhalifu kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam, acheni hiyo kauli yangu na chukueni kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hiyo ndo wasia wa maimamu wote. Tayib, man radda hadithi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ahmad anasema atakayekataa na kuregesha hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, fahuwa ala shafa halaka, nasema huyu yuko juu ya uangamivu, yani yuko juu ya shimo anaenda kuanguka naye. Hadithi sahihi umepewa, umeeleza hii ndio kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, masala ndio hivi, umebainishiwa dalili umepewa, na wewe bado unakataa. Sema hapana, mimi shekhi yangu amesema hivi. Shekhi yako ni nani mbele ya kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam? Kwa hivyo atakayefanya hivyo, Imam Ahmad anasema fahuwa ala shafa halaka, anasema huyu yuko juu ya uangamivu, anaelekea kuangamia, kwa sababu Mtume akaamrisha jambo, wewe una khiari. Kama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyar. Allah na mtume wake akiamrisha jambo, mu'min na mu'mina hana khiari ila kutekeleza tu, kama ni kukataza ila ni kuepuka, huna khiari nyingine. Tayib, nasema tilka hiya aqwalu al-a'immata radiyallahu ta'ala anhum. Sasa hayo ambayo tangu juzi tulizungumzia tukaeleza ndio mazungumzo au aqwal ya aima wanne katika kuhimiza watu kufuata sunna. Fil amri bitamassuk bil hadith, kila mmoja wao anaamrisha tushikamane na hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wanahyi an taqlidihim duna basirati, na kila mmoja anatukataza tusiwaige hawa maimam duna ilm. Tukipata kauli yao tafuta dalili zao, hakuna dalili au tumepata dalili inaenda kinyume na kauli yao, waacha kauli yao, fuata hiyo dalili. Hiyo ndo wasia ambao umetuachia. Wa hiya min alwuduh walbayani bihaythu la taqbalu jadalan wala ta'wilan, na aqwali zao iko wazi, wadih walbayan, yani iko wazi kabisa, yani kiwango ambayo mtu hawezi akajadili labda imam anakusudia hivi au hivi, la tahtamil hadha almaana, yani maneno yao kwa wadih, kwa bayin, la tahtamil wala taqbal jadala, si jambo ambayo inahitaji labda watu kujadiliana, labda imam anamaanisha hivi au anamaanisha hivi, la, maneno kwa wazi kabisa. طيب، فإن من تمسك بكل ما ثبت في السنة ولو خالف بعض أقوال الأئمة، نسمى أما yule ambaye ameshikamana na hadith au kila inayothibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam katika sunna, walau khalafa ba'd aqwali al-a'imma, hata kama amekhalifu baadhi ya kauli za maimam, la yakunu mubayinan limadhhabihim, hapo haimaanishi kwamba yeye ameenda kinyume na madhhabi yao, bado huko kwa madhhabi yao. Hata kama umekhalifu kauli yao na ukafuata hadithi, wewe uko kwa madhhabi yao. Kivipi? Kwa sababu wote wametuhusia, nasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi kisihi hiyo ndio madhhabi yangu. Ama kauli yangu ikienda kinyume na hiyo hadithi, waacha kauli yangu, fata kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ukienda kinyume na kauli al-imam na ukafata hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam sahih, wewe bado uko kwa madhhabi hiyo hiyo, kwa sababu hiyo ndio madhhabi yao radiyallahu anhum. Tayib, wala kharijan an tariqatihim, wala hujatoka hujaenda nje na tariqa zao ama madhhab zao. Bal huwa muttabi'un lahum jami'an, bal wewe utakuwa umewafuata maimamu wote wanne kwa kufuata hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam na sunna yake.
Wa mutamassikun bil urwati alwuthqa allati la infisama laha, na utakuwa umeshikamana na kamba yenye nguvu ambayo haikatiki, yani umeenda njia sawa. Walaysa kadhalika man taraka sunna thabita limujarrad mukhalafatiha liqawlihi, lakini si hivyo yule ambaye amekhalifu sunna ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam na akaenda kinyume na hiyo sunna kwa sababu ya maneno ya imam. Imam labda amesoma amesema hivyo hakupata dalili. Falidhalika utakuta katika madhhab ya Imam Shafi'i wanasema madhhab al-qadim wa madhhab al-jadid. Kuna masaili ambayo alitoa fatwa kama alikuwa anaishi Iraq, baadaye akahamia Egypt. Amebadilisha masala nyingi baada ya kupata riwayat ya hadithi ambayo iko kinyume na kauli yake na fatwa yake ya kwanza, akarudi akawacha ile madhhabi yake ya kwanza, akarudi katika dalili. Na kauli yake juzi tulipitia, Imam Shafi'i anasema, anaambia wenzake wakina Imam Ahmad, sema nyinyi ndio ahlul hadith, riwaya ikiwafikieni nifikishieni, ukipata riwaya yoyote niambieni, hata kama hiyo mwenye riwaya uko Sham, uko Kufa, uko Basra, mimi niko tayari kwenda kuchukua direct kwako, lakini nyinyi niambieni hadithi kwa wapi mahali fulani. Tayib, anasema bal huwa bidhalika asin lahum, bal ukiwacha sunna kwa sababu ya kauli ya imam, na kauli ya imam imeenda kinyume na sunna, na wewe ukoacha hiyo sunna ukafuata kauli ya imam, utakuwa umekhalifu mtume na umekhalifu huyo imam, umeenda kinyume na kauli yake, kwa sababu wasia yake idha sahha alhadithu fahuwa madhhab. Tayib, utakuwa wewe muasi Allah na umeasi mtume alayhi salatu wasalam na umeasi huyo imam ambaye unadai kwamba unamfuata. Wa mukhalifun liaqwalihim almutaqaddima, utakuwa umekhalifu hizo kauli zao nyingi ambayo tulipitia tangu wiki iliyopita. Allah jalla wa ala anasema katika Qur'ani, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah anasema hawatakuwa na imani kamili mmoja wao katika hiyo umma. Fala wa rabbika la yu'minun, hawatakuwa amini wewe Muhammad, na hawatakuwa na imani ya kisawasawa mpaka wafanye nini? Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, mpaka wahukumiane kwako ugomvi yoyote ambaye imetokea kati zao. Sasa alafu thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha baada wao kuhukumu mtu yoyote asipate uzito katika nafsi yake, hiyo hukumu sijaridhika naye, sijafanyia uadilifu. Madamu mtu baada mtume kuhukumu anasema bado sijaridhika na hiyo hukumu, huyo kuna shida, imani yake bado haijakuwa sawa. Kwa hivyo baada mtume kutoa hukumu, خلاص lazima uridhike, lazima ukubali, hata kama labda haki ilikuwa umehukumiwa mwenzako na wewe umekosa, lakini hukumu ya mtume alayhi salatu wasalam lazima uridhike naye. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema hawatakuwa na imani ya kisawasawa mpaka wahukumiane kwako katika qadhaa ambayo imetokea kati zao. Kisha baada wewe kutoa hukumu, mtu asihisi chochote katika nafsi yake kwamba nimedhulumiwa au sijafanyiwa haki, la. Wayusallimu taslima, lazima wajisilimishe kwa hukumu yako, kujisilimisha, waridhike na hiyo hukumu. Hivyo ndio natakana. Maadamu tushapata sunna, khalas, natakana ukubali na uridhike. Aya nyingine Allah anasema subhanahu wa ta'ala time sema falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah anasema wajihadhari sana wale wanaokhalifu amri yake Mtume alayhi salatu wasalam. Tayib, wajihadhari na nini? An tusibahum fitna, yani sije kapatikana na fitna hapa katika maisha ya dunia. Ulama wanasema fitna gani? Yufta fi dini, mtu anafitiniwa katika dini yake, anafitiniwa katika dini yake. Sasa yani la yastati yutabiq sharia, sharia hawezi akafata, hiyo ni fitna. Au Allah anamfitini na bid'a, anaona sunna na dalili lakini anashikilia ile bid'a. Hiyo ni fitna katika dini, antusibahum fitna. Wengi wetu hivyo ndio tunaishi, dalili tunajua, lakini kufata imekuwa ngumu. Juzi nilipiga mfano 99 wanaokuja msikitini musbili, na kila mmoja wetu tunajua hadithi ambayo inazungumzia masala ya isbat.
Tayib, tunajua Mtume ametuamrisha hadithi sahiha nyingi sana tufuge ndevu. Wanaofuga ndevu wako ngapi? La nutabbiq. Lesh? Wahakadha, mambo mengi sana hivyo tu tunajua, lakini kufata na kutekeleza imekuwa ngumu, na Allah anatutahadharisha kukhalifu amri ya Mtume alayhi salatu wasalam ni hatari. Inaweza ukaletewa fitna hapa duniani na ukafitiniwa katika imani yako, dini yako, au yusibahum adhabun alim, au labda adhabu kali kupata yaum alqiyama kwa sababu kukhalifu amri ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ahibati fillah, hii ni baadhi ya aqwal ya aima rahimahumullahu taala ambao walikuwa wanatuhimiza tufate sunna, tusifate kauli zao bila dalili. Ukifuata kauli ya imam lazima ujue dalili yake, ametoa wapi hiyo maneno. Hujapata dalili, tena fuata dalili. Na hivyo ndio umetuhusia. Kila mmoja akasema idha saha alhadithu fa huwa madhhabi, idha khalafa qawli qawla rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik anasema chukua hiyo kauli yangu, piga naye kwa ukuta, chukua kauli ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo baada ya hapo huna hoja kusema madhhabu yangu ni hivi, mimi nasali hivi, mimi nafanya hivi. La, dalili, enda na dalili. Falidhalika ulama rahimahullah ta'ala, khasatan fima yataallaqu bil ibadat, wanasema ni masala ambayo haina nafasi ya kufanya jitihada. Dalili, dalili. Wanasema al-ibada tawqifiyya, hakuna kufanya jitihada katika masala ya ibada, enda na dalili vile dalili inakupeleka. Kwa hivyo insha Allah taala, kutoka kesho insha Allah tunaanza sala sasa, mwanzo wa sala mpaka kutoa salamu pamoja, kila masala na dalili yake. Hizi tu dakika 15 tutachukua insha Allah, na tutakuja kumaliza biidhnillah tabaraka wa taala. Ila kuna billahi tawfiq wa jazakumullahu khairan wa barakallahu.